CCM oye! Ndugu zangu, labda mnaweza mkadhani kwamba upingaji wa mambo ya maendeleo umeanza leo. Niwapitishe kidogo. Miaka ya nyuma serikali iliwahi kufanya uamuzi wa kujenga mradi wa kuzalisha umeme mto Malagarasi. Baada ya uamuzi huo, wakaja jamaa wanaitwa jumuiya ya kimataifa na wataalamu huko duniani. Anasema wao wataalamu wa viumbe hai na viumbe adimu. Wakaja wakatuambia tukitekeleza ule mradi kwenye mto Malagarasi, pale kuna samaki wadogo kwa dagaa. Yaani wale mnaoona dagaa, sasa samaki huyo ni mdogo kwa dagaa, hafai kwa mboga, hafai kwa chochote. Eti ni samaki maalum. Tukijenga mradi wa maji wa kufua umeme pale, samaki hao watapotea. Tukawasikiliza, tukasema labda jambo la kweli. Mpaka leo niambieni hapa, mmewahi kusikia kuna pesa imekuja kusaidia nchi yetu ili tuwalinde wale samaki? Yaani samaki ambao hawafai kwa mboga, hawafai kwa chochote, walikuwa bora kuliko Watanzania kupata umeme. CCM oye! CCM oye! Hilo tuliwakubalia na tukaweka nukta kuanzia hapo kwamba mkija na jambo lolote tusikilizeni, hatutasikiliza ya kwenu. Baada ya hapo bado changamoto ya nchi yetu kwenye umeme ilikuwa kubwa. Tukaenda kule kujenga bwawa la Kihansi. Tulipoanza kujenga bwawa la Kihansi mkoani Morogoro, wakaja wakasema mpango wenu wa kujenga bwawa la Kihansi litapoteza vyura adimu duniani. Vyura hawa hawatoshi hata kucha moja ya binadamu ukubwa wake. Lazima uchukue darubini uwaangalie kwa darubini, ndio unawaonaona. Eti vyura hao ni adimu, tuache kujenga bwawa lituzalishie umeme, tutunze vyura. Tukawaambia akili za kuambiwa tunachanganya na zetu. Hilo tumeligundua. Mlituambia Malagarasi ishieni kule kule, hapa tunajenga bwawa. Tukajenga bwawa la Kihansi. Leo umeme tunaotumia sehemu yake unachangiwa na Kihansi. Tuliwaambia toeni vyura wahifadhiwe pembeni, gharama ya kuhifadhi vyura haiwezi kuwa kubwa kuliko Watanzania kupata umeme wa uhakika. CCM oye! Wakapiga kelele, tukaweka vyura pembeni, tukajenga bwawa la Kihansi. Leo tunatumia umeme wa Kihansi. Nyinyi wote ni mashahidi. Tulipokuja kwenye bomba la mafuta kutoka Uganda kwenda Tanga, wakaibuka wakapita duniani huko, wanabeba na mabango, wanasema huo mradi ni hatarishi, ni mradi unaenda kufanya uharibifu mkubwa wa mazingira, ni mradi usiofaa. Tulisimama, tulisaini, na leo mradi unaendelea, na wanakanda hii ni sehemu ya wanufaika wa mradi huo. CCM oye! Nini? Hawataki watuone tunapiga hatua, wanataka waendelee kutunyonya, kutukandamiza, na sisi kwenye hilo wana bahati mbaya tulishavuka, tuko mbali sana. Tulienda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kule mto Rufiji, akasema ngoja tufanye uamuzi tujenge bwawa. Nyinyi ni mashahidi, uamuzi wa kujenga bwawa ulifanywa na Mwalimu miaka ya 70. Muda mwingi tumepiga mark time hapa tukitafuta namna nzuri ya kutekeleza ule mradi. Mwaka 2016-17 uamuzi ukafanyika, ujenzi mpango ukaanza na tukaweka mazingira yote sawa sawa. Jamaa hawakukaa kimya, wakatoka huko wakaja wakasema, unajua hifadhi ya Selous ni hifadhi maalum, ina vivutio maalum. Tukijenga bwawa bayonoai sijui na vitu gani itaharibika na mazingira yataharibika, tutaondosha hifadhi ya Selous kwenye vivutio vya dunia. Kawaambia sikilizeni, yani tuchukue 3% au 1% ya eneo letu, tuamue kulibadilishia matumizi, tuliongezee tija kwa Watanzania. Wewe unatuambia eti mazingira yataharibika, tena mazingira yenyewe ni 1% ya eneo lote. Kawaambia hilo nendeni ishieni nalo huko huko kwenu. Tukafanya uamuzi wa kujenga, lakini ili tuwaondoe na kwenye hiyo akili.
Tukaenda mbali zaidi, tukafanya uamuzi wa kubadilisha na jina la hifadhi, tukasema hifadhi ya Mwalimu Nyerere, ili sasa hiyo vivutio na mambo mengine sijui yatokane na jina jipya, yajengwe na msingi wa jina jipya. Leo pale tunasubiria megawati 2000 na kidogo. Hayo ndiyo mambo ya watu wanaofikiria kwa ajili ya wananchi. CCM oye! Tungewasikiliza na kuacha, leo tungekuwa tunasubiria umeme. Na wao furaha yao ni tuwe na umeme wa mgao, wananchi wakose umeme ili iwe rahisi kutuchonganisha. Wametukosa. Tunaona vizuri, tunafikiri vizuri, tunapanga vizuri, tunasonga mbele. CCM oye! CCM oye! Lakini hawakuishia hapo. Tulikuwa tunaamua kujenga mradi huu wa reli ya umeme, standard gauge rail. Wakati tumeanza kufanya uamuzi, wakaja na maneno mengi sana, wakatengeneza na mazingira. Tulipotangaza ile loti ya kwanza ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, walioomba walikuwa zaidi ya 45. Wakaenda pale kupeleka maombi, wakajidai wana shida sana ya kutusaidia kushiriki kwenye mradi huu. Wakati mambo yameanza, wakajitoa karibu wote, lengo kutukwamisha. Kawaambia tumejua hila zenu, tukakandamiza, tukakanyaga, tukasonga mbele. Leo ni hadithi, tunazungumzia standard gauge lane Mwanza na Kigoma. Tayari tuna loti za kutosha, na kila loti mkandarasi yuko site anafukua ardhi kwa spidi kubwa sana. Nimefika tu jiji la Mwanza, nimeona pale stesheni mambo yanavyoendelea kwa kasi. Hongereni sana wana Mwanza, hongereni sana wana kanda ya Ziwa. Hiyo ndiyo kazi ya serikali inayojipanga na kutenga. Ndugu zangu, hawa ndugu zetu wana hila. Wenye hila tusihangaike kupoteza muda nao. Waache wahangaike, waseme maneno yote. Sisi tusimame kwenye mstari kuleta matokeo na tija kwenye kutekeleza.